Mnatambua kwamba matumizi ya kuni na mkaa yanaathiri sana hali ya misitu yetu. Takribani eka milioni 48 huharibiwa kila mwaka. Eka milioni 48 kila mwaka zinaharibiwa kutokana na kuni na mkaa. Hapa muone jinsi gani imekuwa na athari kubwa sana swala zima la nishati hizi tunatumia kuni na mkaa. Kwa hiyo ndio maana ajenda yetu ni kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala ya kuni na mkaa. Hali hii huchangia uharibifu wa ardhi pamoja na vyanzo vya maji. Aidha, uharibifu wa misitu pia husababisha uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi. Kampeni hii hatutarajii kupanda tu, tunatarajia kupanda na kutunza. Naomba niwaambie kwanza, tumeweka utaratibu kwamba mwongozo wetu ni kwamba kila halmashauri ipande miti isiyopungua 1,500,000. Lakini hili jambo naomba niwaambie, tulikuwa tunapanda miti lakini tulikuwa hatutunzi. Tulikuwa na kampeni nyingi, unapanda miti alafu umefanyaje? Umesahau. Mwakani unapanda tena miti 1500. Ukiuliza ile 1500 ya mwaka jana ni mingapi na ina exist kuwepo. Kwa hiyo kwa swali lako la kwanza ni kwamba tunatarajia kupanda kwenda na ile target yetu kwamba kila halmashauri ipande si chini ya miti 1,500,000. Kwa muktadha huo, maadhimisho ya siku ya mazingira mwaka huu yatahusisha maonyesho ya teknolojia ya nishati mbadala pamoja na majiko bunifu, ambapo wadau mbalimbali watakuwepo ili kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa matumizi ya nishati mbadala pamoja na majiko banifu. Maonyesho hayo yataanza kama nilivyosema awali kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 Juni 2021. Muda wa kuanzia tunatarajia yaanze saa 2 asubuhi katika viwanja vilivyopo katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Katika kampeni hii tunaenda na ile mass education, sawa? Elimu pana kwa umma. Tumesema tutashirikisha shule zote. Tuna shule za msingi takribani 17,000 Tanzania. Na tuna shule za serikali ukijumuisha zote private and government, tuna shule karibuni 22,000 Tanzania. Katika shule hizo tunachoenda kufanya, shule zote zinaenda katika kampeni ya upandaji wa miti, lakini tunataka kila mwanafunzi katika shule awe na miti yake, na lengo letu tunataka angalau mwanafunzi minimum awe na miti mitatu anayohudumia. Hiyo ni jambo la kwanza. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tunataka hili jambo liende kama unavyosema katika family level. Elimu itaanza kwa wanafunzi mpaka wazazi. Na nimesema tutataka tupate familia iliyopanda miti bora katika maeneo yake. Hii kampeni ina mambo mengi. Sitaki kufunguka hapa kwa sababu yani nawaeleza. Kwa hiyo ajenda unayozungumza ndio huyo ndoto zetu. Lakini tunataka tuna nini? Nataka niongee na mwenzangu wa Wizara ya Elimu. Tunataka wanafunzi wanaoenda chuo kikuu, wale waliopata mikopo wa feel proud kwamba wamepata mkopo wa Tanzania lakini ana miti 10. Hili tunataka tutengeneze, yani sio kumlazimisha mtu, lakini tutengeneze elimu. Kama aliyopata mkopo wa serikali na ana miti 10 anaitunza. Yani sio shuruti, lakini iwe ni sehemu ya kitu kuwa una feel proud. Mimi ni mwanafunzi, niko chuo kikuu, nimepata mkopo wa serikali, lakini mtu akionyesha naenda kukuonesha miti yangu 10 niliyoitunza kwa ajili ya mazingira.